Kifo, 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 come out. Kifo, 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 kifo. Mtazamaji, angalia sasa, angalia hapa, angalia hapa, wachana, angalia hapa, come out. Kifo, kifo, kifo. Mimi naitwa Fimbo ya Musa, kiboko ya wachawi. Fimbo hii ilikuwa na Musa. Kisikia nikikwambia ni siku ya fimbo, kimauma. Hata siku utasikia nikikwambia uje one on one kwa fimbo, au mimi maisha yako. Just watch. Kayo moto, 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 moto. In the name of power. Anaposhika hii fimbo inalamba nyoka zote, inalamba maroho zote. Kwa macho yako inaweza kuwa kitu cha kawaida, lakini kwa macho ya Roho Mtakatifu ninaona ukisafiri katika anga ingine. Naona ukisafiri kwa anga ya hali ya juu sana. Na ninaona Mungu akigeuza kisichogeuzika kwa maisha yako. Take your time na make sure kwamba umefika katika ibada hii. Kama utakuja kap, kap, wewe. He? Hatari sana. Wewe, kap, kap.
Achana na mimi wewe.
Yeah?
Mjinga
Wewe ni nani?
wow, sitakutafuta kila wakati unanitafuta.
Wewe ni nani?
Unataka nikuwe nani?
Unatoka wapi?
Wewe
Hapo, hapo. Nyorosha sasa tusikie. Hapo, hapo, hapo kwa hiyo tumbo.
uniache nyinyi.
Hapo. Hapo. Itatatata, itatatata. Napiga huyo. Napiga huyo. Iba pa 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 pa. Iba pa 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 pa. Iba pa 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 pa. Napiga huyo, napiga huyo. Hii inaitwa P O W E R. Power. Power. Mwaiona hii fimbo? Eh? Hebu iangalie vizuri. Unaona nini? Eh? Achana, achana, achana. Achana na yeye. Yes. Hapa sasa ukipitwa na hii ni shauri yako. Ng'oa macho kabisa. Hii fimbo itabadilika mbele yako. Hii fimbo itabadilika mbele yako. Itabadilika mbele yako. Thank you, thank you, thank you. Angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa. Are you ready? Are you ready? Kanisa, inua mikono kule. Tutaenda pamoja. Tutaenda pamoja. Tutaenda pamoja. Vuta, vuta hewa ndani. Vuta, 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 vuta. Shalabakatalabazata baba. Yes. Wanaweza kuwa watu wa kuamini Mungu ni wachache, lakini Yesu alisema kama atapata wawili wanaweza amini. Mahali pa kwa wawili watatu ako hapo. Wiki hii inakuja, next week itakuwa ni wiki ya fimbo ya Mungu. Ile fimbo itapasua mwezi wa 5. Ile fimbo itapasua kilichowekwa mbali na wewe utakipata. Nasikia ndani ya roho yangu, nasikia ndani ya roho yangu kukuambia neno hili. Walikupiga bila kujua Mungu atakutembelea. Walikudharau bila kujua Mungu atakutembelea. Walikukataa bila kujua Mungu atakutembelea. Walikufinyilia bila kujua Mungu atakupenda. Pokea baraka za Bwana. Pokea nyota yako. Pokea nyota ya pesa. Pokea nyota ya kibali. Na upokee nyota ya maendeleo. Inua mikono pale nyuma. Elekeza hapa. Hata wewe pokea. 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 Pokea tena. 1, 2, 3. Ulikuwa na shida gani mbeleni?
Mbeleni nilikuwa na figo yote ilikuwa imefail.
Figo ndio kidney.
Kidney.
Ilikuwa imefail. Ulijuaje imefail?
Makaratasi nilienda wakapima, wakasema wewe kidney yako imefail.
Dalili ya mwili?
Dalili ya mwili nilikuwa nimeanza kufurafura miguu.
Ulikuwa unafura miguu?
Alafu mwili ilikuwa white white. Sasa vile uliomba ukasema magonjwa ishindwe, na ukainua fimbo.
Yes.
Lakini hiyo fimbo mimi nilifatisha macho na ukaongea ugonjwa yote ishindwe.
Niliinua fimbo na wewe ukafuata na macho.
Na macho.
Ngoja kwanza, weka microphone vizuri.
Nikaona
Uliinua vimbo, niliinua vimbo.
uliinua tu fimbo, nilikuwa nimesimama hapa.
Na wewe ukafuata na macho.
Mimi nikafuata tu na macho hivi. Na ukasema kila mtu mwenye ako mgonjwa, gonjwa imeisha.
Yes.
Sasa vile nienda kliniki kupima, wakaniambia mama una hiyo ugonjwa.
Wale walikuwa wanakuona ukiwa mgonjwa, so walikuwa wanakuambia umekufa.
Mgonjwa.
Lakini sasa tutakuona umepona.
Nimepona. Hata wameshangaa, hata kwa boma yote kila mahali mtu ameshangaa nimeponaje.
Na mwili yako ikawa sawa sasa.
Sasa ikawa sawa. Hata sura iko sawa, lakini nilikuwa hata siwezi kanyaga hivi.
Lakini sasa uko sawa.
Sasa niko sawa.
Kidi nilienda.
Kedi nilienda.
Na unajua wakati Yesu nilimuona 98 akinipa vimbo, aliniambia yoyote utainulia ile vimbo, nita make sure watu wamepona, miujiza imetendeka, ndio idhibitike ni mimi Yesu nilikutuma. Vota, vota, pokea. Mtazamaji, hii ni ile iliambiwa, hii ni ile iliyotabiriwa na nabii Jeremiah my senior, ya kwamba kutashuka roho ambaye wote wenye mwili watajua kuna Mungu. Usisahau Jumapili inayokuja tutakuwa na ile IBAADA YA FIMBO. Jumapili inayokuja, Sunday hii inakuja, tutakuwa na IBAADA YA FIMBO. Nitakuwa na ile fimbo ya Mungu. Nitakuwa na ile fimbo ya Mungu. Nitafanya IBAADA YA FIMBO Jumapili. Sunday ni Sunday ya IBAADA YA FIMBO. Leteni wagonjwa, nitapanga wagonjwa kama vile watu upanga wakiketi. Nitapita nikiekelea ile fimbo ya uponyaji. Na maana nilipomwona Yesu mara tatu, nilimuona 98, nikamuona 99 na nikamuona 2001, tukiingia 2002. Na Bwana akaniambia nitakupa fimbo hii kama Musa. Utakayemwekelea atapona. Nimeona ishara zake na nimeona maajabu. Wewe ambaye uko mbali unaotutazama, wewe ambaye uko mbali unaotutazama, wewe ambaye uko Mombasa, wewe uko Kisumu, wewe uko all over the country, listen to me, I'm a senior prophet. Naona mbele yako mema, naona mema yakikuongoza, naona mema yakikuongoza. Saa hizi yanaweza akawa mangumu kwako, lakini kesho kuna mema yanakuongoza. Yanaweza akawa mangumu kwako leo, lakini kesho naona mema yakikuongoza. Yanaweza kuwa mangumu njana, lakini leo na kesho naona mema yakikuongoza. Nasikia mema yakikuongoza. Hii ni wiki ya kumaliza nyungu za kichawi.
Tukutane Jumapili hii katika kanisa la JIC lililopo Nairobi mjini katika jengo la KPCU ghorofa ya 7. Usipange kukosa, nyote mnakaribishwa.
Uko pale nyumbani, nataka niombe na wewe, niachilie neema moja hapa na maisha yako yatabadilika. Kwa jina la Yesu Kristo, kila roho zote za kishetani, kila roho zote za mapepo, nyoka zote za uchawi, ninaachilia fimbo ya Yesu, ninaachilia fimbo ya Yesu, ninaachilia fimbo ya Yesu. Kila roho ya uchawi ikalambwe, roho ya uganga ikalambwe, roho ya shida ikaondoke. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Hapo katikati, pale nyumbani, pale nyumbani pale. Yesu anaweza. Pale nyumbani, pale. Wachawi wameondoka. Wachawi wote. Wachawi. Wachawi. Hii ndio kiboko ya wachawi. Kiboko ya wachawi hii. Hii ni kiboko.